Habari gani mwanamichezo na unaendelea kuifuatia chaneli hii, kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe kwenye chaneli hii ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Bodi ya ligi weekend iliyopita ilifanya mabadiliko madogo ya ratiba ya ligi kuu kwa kuirudisha nyuma pambano la Yanga na Azam lilokuwa lipigwe Oktoba 25 na kulipanga lichezo weekend hii, jambo lililomfurahisha kocha Miguel Gamondi aliyesema ndivyo alivyokuwa anataka. Gamondi aliyeiongoza timu hiyo kwenye jumla ya mechi 11 za mashindano na kupoteza mbili tu, ikiwemo moja ya fainali ya ngao ya jamii dhidi ya Simba na ile ya ligi kuu bara mbele ya Ihefu. Amesema kurejesha mechi nyuma ni nafuu, kwani wachezaji walikuwa wanataka muda mrefu bila mechi ya ushindani. Amenukuliwa akisema, nimefurahishwa na mabadiliko ya ratiba, kwani awali nilikuwa naumiza kichwa namna ya kupata mechi ya kirafiki ili kuwajenga kimwili na kiushindani wachezaji ambao wamekaa nje ya uwanja kwa muda bila kucheza, alisema kocha huyo raia wa Argentina na kuongeza, Djigui Diarra, Stephane Aziz Ki, Stephane Aziz Ki na Khalid Aucho wanacheza mechi za mwisho za kirafiki wakitumikia timu za taifa. Oktoba 18 nimewaamuru warudi siku inayofuata ili kujiandaa na mchezo huo na Azam, kwani ni mchezo mgumu na wenye ushindani mkubwa. Huyo ni kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi akizungumza mara baada ya bodi ya ligi kusogeza ratiba ya mechi ya Yanga dhidi ya Azam. Tuendelea kusalia hapa hapa kwa mengi zaidi ya kimichezo. Kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe kwenye channel hii ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka.